السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنواء، وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء، وإذا رحمت فأنت أم أو أب هذان في الدنيا هما الرحماء، وإذا بنيت فخير زوج عشرة، وإذا ابتنيت فدونك الآباء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. Nimeamrishwa nisimame na shekhe letu Ad-Da'iya, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu tunufaike naye, japokuwa sistahiki kusimama katika mahfal kama haya kwa sababu wako watu wengi hapa, lakini sijui sababu ya kusimamishwa. Kutabaruku kichache kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna kilichotukusanya hapa zaidi ya mahaba ya Mtume, na mahaba ni sunna Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika huu ulimwengu, na hakuna watu ambao kwamba walikuwa ni mafanani katika mahaba kama Waarabu. Wamefikia hadi kuyapangilia mahaba katika sampuli 34. Yani kila daraja ulionayo wewe kuna jina lake katika mahaba. Hatutoyataja, lakini tosheka ya kuwa daraja ya mwisho ya mahaba ni adhalal. Japokuwa wanazuoni wengine wasema daraja ya mwisho ni ishqi, ndio maarufu inayojulikana, lakini pana daraja ya mwisho ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio kiongozi wetu na ndio aliyoifikia daraja hiyo ambao kwamba yaitwa adhalal. Ni mahaba ambao kwamba mwingine anayekuangalia hukuona kama umepotea, kumbe wewe hujapotea, uko sawa. Na haya yalipatikana na yamepatikana ndani ya Qur'ani, ambapo kwamba chini ya daraja hiyo pana mahaba ambayo kwamba huitwa sakina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutusahilishia njia za mahaba, mahaba haya ya sakina akatuletea, akatuonesha kuwa hupatikana kwa wake, lakini mke mzuri, mke ambaye kwamba ataketi na wewe vizuri. Ndio Nabii Allah Adam hakuambiwa ish anta wa zawjuka fil janna, ameambiwa uskun. Manake pana mahaba ya sakina ikiwa uko na mke, na ile kumpenda sana mpaka ikawa na Hawa akimwambia nenda kakata katika ule mti, yeye kabidi aende tu kwa sababu ana mahaba yaitwa sakina, haoni hasikii. Ndio na sisi tukaambiwa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, kwa sababu kuna sakina ukipata mke ambao kwamba ni mwenye kusulihi. Lakini baada ya mahaba haya pana dhalal, pana kumpenda mtu mpaka mtu akakuona ni mpotevu. Ndio wale ndugu zake Yusuf wakasema, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalal. Ule ni mtume hapotei bwana, maana yake yuko katika mahaba ambayo kwamba yamefikia daraja ambayo kwamba yaitwa dhalal. Wanawake wa Misri walipomzungumzia Zulaikha wakamwambia nini? Waqala niswatun fil madinati imra'atu al-azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha. Kila kwenye dhalalin mubin utaona ni mahaba. Zulaikha alikuwa na mahaba na Nabii Allah Yusuf mpaka alikuwa hata hajitambui, mahaba yale yakaitwa dhalal. Nabii Allah Yaqub alikuwa na mahaba na Yusuf na Binyamini, mahaba yale yakawa kama hajitambui, yakaitwa dhalal. Waarabu wakayatumia, ndio Mwenyezi Mungu akaweka kwenye Qur'ani kwa sababu ni ada ya Waarabu. Mwangalie Kuthayyiru Izza katika diwani yake asema, hadha dhalalu ashaba minni almafriqa, haya mahaba ya dhalala ambayo kwamba nampenda Izza yamenitoa mvi haya, wal aridhaini yameni, yani nimetoka na nywele nyeupe na haya nywele za hapa pia zimekuwa nyeupe, yani hizi za masharafa hizi. Akaendelea akasema, ajaban li'izzata fi ikhtiyari Qati'ati ba'da dhalali fahabluha qad akhlafa, yani maana yake baada dhalali, baada ya mapenzi ambayo kwamba nampenda huwa Azza, ambayo kwamba yamefika daraja ya dhalali. Mapenzi haya masahaba ndio walioonyesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipita daraja ya shaghaf, walipita daraja ya ishqi, wakawa daraja yao ni ya dhalal. Ndio kina Ammar ibn Yasir, ndio kina Sayyiduna Bilal, ndio kina Suhaib Rumi. Mpaka ukiangalia waqa'i wasema haya si mambo ya kutia akilini. Mtu akae Maka kuanzia ni maskini, afungue biashara mpaka awe ni katika matajiri wa Maka. Wakati Mtume atolewa Maka aenda Madina, Suhaib Rumi aambiwa chagua baina ya pesa zako zote utajiri na baina ya Mtume, amchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona katika riwaya Suhaibu alipoingia Madina, kabla hajakuja katika majlisi ya Mtume, alionekana Mtume amesimama. Alijuaje kama Suhaibu yuaje? Kwa sababu Suhaib ametoa moyo wake. Wale Makuraishi wamwona kuwa huu ana dhalal, amepotea, lakini Mtume amfahamu kuwa ana mahaba na sisi. Suhaib akamchagua Mtume. Mahaba haya Mtume ndio yuko namba ya kwanza. Ndio kaona Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, wawajadaka dhallan fahada, ila dhalalin mubin, dhalalin mubin, wawajadaka dhallan fahada. Maana yake Mtume hakuwa mpotevu. Mwangalia al-Imam al-Qurtubi katika aliozileta zote, mwisho alileta dhalan, maana ya mahaba. Maana yake Mtume alikuwa na mahaba na Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kupewa utume, mahaba ambayo kwamba Makureishi wakiona huu mbona amepotea, jua kali kwenda kupanda kwenye majabali kwenda kufanya ibada, yani ni mambo ambayo kwamba hayaingia akilini. Lau utaonyeshwa ile mahali aliyopanda Mtume, wewe huwezi kupanda mara mbili, utashangaa huu mtume wangu alifika vipi huko. Ni mahaba ya dhalali ilikuwa yakimsukuma. Ndio Mwenyezi Mungu katika ihtiraz hakuleta mafuulu ya hada, hakusema wajadaka dhalan fahadaka. Leo angeliweka kafu ingelikuwa mwenye kuongozwa nani? Ni Mtume. Lakini hada hairudi kwa Mtume kwa sababu dhalali pale ni mahaba ya hali ya juu. Akasema fahada wawajadaka dhalan, ay wawajadaka muhibban lilkhairat. Mtume alikuwa daraja ya mbele katika kupenda mambo ya khairi. Fahada ay fahada nasa ilaika, Mwenyezi Mungu akaongoza watu akawaleta kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utaona mambo kama haya. Nabii Allah Yaqub alipokuwa zama zimepita sana, watoto walipokuja tu na kanzu ya Nabii Allah Yusuf haijafika, walamma fasalat al-iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Wale watoto wakasema nini? Qalu tallahi innaka la fi dhalalika, wewe uko katika yale yale mahaba yako ya mwanzo kule, bado hujawasahau hawa watoto. Mahaba haya ndio takana sisi tumpende nao Mtume. Ukaambiwa maulidi ni feri, nenda kwa miguu. Ukiambiwa ni Bamburi Shamsul Huda kwa Ustadh Muhammad, nenda kwa miguu. Anayekuona njiani asema angalia, wako katika dhalal. Sisi tutasema tayyib, innana la fi dhalalina qadim. Wassalamu alaykum wal afwa.